Kati ya watoto watatu wa kiume waliozaliwa katika familia ya Wathiari, tulipata fursa ya kutangamana na bwana huyu mdogo ambaye ndiye kitinda mimba katika familia hii.
Yes, this is Bwana Yusuf from TV47.
Yeah. Yeah.
Anataka kusema na wewe.
Mike, uko fresh?
Poa. Ndio.
Hapa ndipo nyumbani?
Ndio.
Safi. Mimi naitwa Yusuf kama ambavyo umeambiwa na mama yenu.
Ndio, na mimi naitwa Mike.
Mike.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
Haya.
Sawa.
Tukae pale kidogo.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mike, John Mike Mwaniki.
John Mike Mwaniki.
Yeah.
Na John Mike Mwaniki unasomea wapi?
Magogoni Community Secondary School.
Magogoni Community.
Yeah.
Which class?
Form 1.
Oh, uko form 1.
Yeah.
Sasa wewe niambie kuhusiana na huyu mzee wa kwenu, huyu baba yenu.
Ndio.
Uniambie wewe umezaliwa kumjua akiwa kipofu kwamba haoni. Je, wewe huwa unasaidia vipi katika shughuli zake? Unamsaidia vipi katika shughuli zake hapa nyumbani?
Kama namsaidia kama anaenda dukani, naenda hapo namsaidia, nakaa na yeye hapo, nauza, ikifika jioni tunarudi nyumbani. Na bado akiwa na shughuli za kupelekwa pahali, kama siko shule nampeleka. Ndio.
Na labda marafiki zako, je, kuna marafiki ambao huwa labda wanakuongelesha vibaya ama unasikia kwamba ni kana kwamba wanasema mambo mabaya kukuhusu wewe kwa sababu baba yako ni kipofu?
Sijasikia wengi wao huwa wananiambia mambo mbaya vile, lakini wananiambia wanakuwa na huzuni kwa kwamba babangu haoni. Ndio.
Lakini wewe ukimtazama, kwa sababu una ndugu zako wakubwa ambao wamekwenda shuleni wakasoma na mpaka wakamaliza, wewe unajisikiaje? Wewe unaona hata kama baba yako ni kipofu, unaona kama ameshindwa na kujimudu kujifanyia kazi zake?
La, bado sioni kama ameshindwa.
Naam.
Ndio, kwa sababu anasaidia nyumbani kama baba yule mwingine, anatushughulikia.
Naam.
Ndio.
Japo ni msomi tu wa kidato cha kwanza, anafahamu fika anachotaka maishani.
Sasa ungetaka kufanya kazi gani ama ungetaka kuwa nini utakapokuwa mkubwa ukimaliza masomo yako?
Ningependa kuwa engineer wa kujenga nyumba na kuzitengeneza.
Kutengeneza mitambo mitambo hivi.
Ndio.
Na je, moyo wako moyoni ungetaka kumsaidia baba yako nini ama ungetaka kusaidia familia yako zima na nini labda utakapofikia umri wa utu uzima?
Nitawasaidia kwa vyovyote vile nitaweza. Nikuje niwaletee vitu vilivyo walivyonilea. Ndio.
Safi sana. Mike, tunakutakia kila la heri katika masomo yako. Hali kadhalika tunakutakia kila la heri unapojaribu kujikimu na kuendeleza masomo yako ndiposa uweze kuifaa familia yako utakapokuwa mtu mzima.
Ndio.
Na tumefurahi sana kusema na wewe.
Ndio. Ndio.
Siku nyingine tutapatana, sio?
Ndio.
Safi.
Asante.
Haya.
Licha ya ulemavu wa Wathiari, anadhihirisha ukweli kwamba kuinamako ndiko kuinukako. Anafanya kila jitihada kuwahudumia wateja wake ili angalau wapate mapeni ya kuikimu familia yake. Bado ana matumaini kwamba siku ipo, siku ya mafanikio yake.
Mimi hufika mapema sana.
Naam.
Mwendo wa saa 11 asubuhi mpaka saa 12 hapo. Juu sasa mi huja mapema ndio niuzie wale watoto hawakununua vitabu ama penseli ama biro pen asubuhi wakienda shule.
Na kufunga huwa unafunga hili duka saa ngapi?
Mimi hufunga saa 12 na nusu ama saa 1 hivi.
Jioni kabisa.
Jioni kabisa. Yeah.
Na sasa pesa wewe Kwamba huna uwezo wa kuona pesa, huwa unazijua vipi?
Mimi kuzijua mambo ya pesa huwa kuna, yani Mungu amenipatia kipawa.
Naam.
Nikishika noti hivi kuna vile mimi huishika. Na kama tuseme ni 50, saa ingine naweza confuse na hii 100, lakini sana sana lazima iwe nishike vizuri, niangalie, yani nisikie vile ilivyo, upana wake na urefu wake. Yeah.
Safi sana kweli, umebarikiwa kabisa Bwana Wathiari.
Na upande wa coins, ile saa ingine naweza confuse ni hii shilingi 40 ama hii ya 20, lakini sana sana nikishika hii 40 ni kubwa kidogo kuliko hii ya 20. Lakini hii zingine naye tena 10 na shilingi huwa saa ingine naweza tatizika hivi kidogo, lakini kama ni shilingi 5 naijua ile ya zamani na ile iko, sababu hiyo ni kidogo.
Kidogo. Kweli.
Pamoja na mkewe wanafanya ombi hili kwa wahisani.
Kwa hivyo naomba kama serikali inaweza kuja huko mashinani, kuna watu wengi ambao wako na mashida tofauti, na nafikiria sababu huko mashinani kuna wale wameajiriwa na serikali, tuseme tuko na assistant chief, chiefs, na hawa ndio wanatujua, wanaweza peleka hiyo maneno yetu mbele. Hata tuko na kama huu MCA anatujua. Kwa hivyo tupate tu usaidizi, tuanze kazi, ndio tufanye kazi ambayo tuonyeshe wale wengine disability is not inability. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Ningemwombea financial support kwa sababu like now he was given a tender by this National Youth Service last year. He went and filled those forms.
Ningemwombea usaidizi wa kifedha. Kwa mfano, mwaka jana alipewa tenda na National Youth Service, ila hakuweza kuwasilisha bidhaa hizo kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
But then it came to supply. And he was given a list of these because he registered a company, Wathiari Enterprises. But now, challenge yenyewe is that he cannot be able to supply whatever he has been asked because of that. And I'm also not in a position, I have nothing that I can offer because my salary is fully committed to the last coin.
Nami pia siwezi nikamfaa kitu, kwani mshahara wangu unawajibikia mikopo.
So I would request for financial support so that even for those tenders he's getting, he can be in a position, because they consider people with disability, and that is how he got the tender.
Ningeomba msaada wa kifedha ndipo afanye kazi hiyo. Watu wenye ulemavu hupewa kipaumbele.
People with disability are given also that priority. So after filling everything and then he's told to supply, then it doesn't work. So I would like him to be financially supported, kama kungepatikana somebody who can do that.
Ninapanga pindi tu baada ya kustaafu kutoka kazini, nitaungana naye na tuipanue biashara hiyo kuwa duka kubwa la kuuzia vitabu ambapo tutaweza kuweka bidhaa nyingi za kuuzia.
And I also plan as soon as I'm out of the profession, I'm about 7 now years down, to retire. I will also be able to now fully support him and enlarge that to be a big bookshop where we can be having many items for sale.
Zipo bidhaa nyingi ambazo wateja huja kuulizia ila hazipo na sina uwezo wa kuzileta.
Because there are also other things he's asked there, he doesn't have them. And I'm not in a position to assist him.
Tulitaka kujua iwapo Lucy Nduta amewahi jutia uamuzi wake wa kuolewa na Wathiari.
I've always been determined, and I say because it was my choice. There's no one time I've thought that I made the wrong decision. So all what I have been doing, I've been determined, very much determined to make the ends meet.
Nimekuwa wima siku zote na sijawahi juta kwa maamuzi niliyofanya. Nimekuwa nikijitolea mhanga kuhakikisha kwamba nimekabili changamoto zote, ziwe za kifedha au nyingine.
Whether it's financial problems, whether it is, I've not had any one time when I've regretted. So I just feel I'm determined to continue up to the end when God, where God you take me up to the end of this relationship.
Kama mwalimu na mzazi, ana ushauri huu kwa wale wanaotaka kuingia ndoani.
The young men and women who are willing to marry,
Kwa vijana wanaotaka kuingia katika ndoa, huu ndio ushauri wangu. Ili ndoa yoyote ifaulu, lazima uwe na ustahimilivu,
tolerance, you'll have to have patience, and you'll also have to be somebody who is committed, self-sacrifice, And the issue of forgiveness must be there for any marriage to succeed, because human beings, we all have weaknesses.
subira, uwajibikaji Na uwe wa kusamehe. Hili ni kwa sababu kila mwanadamu ana udhaifu wake na hivyo tunafaa kusameheana.
And so if your partner has done something wrong to you, can you think about forgiveness?
Kadhalika, ni lazima kuwe na mawasiliano katika ndoa baina ya wanandoa ili kuleta uwazi.
Can you also have this issue of communication? Communicate with your partner. Because when you communicate, everything you do will be transparent.
Maisha ya Wathiari na mkewe Nduta yana mafunzo si haba. Laiti kila mmoja wetu angalielewa kwamba lolote lile linaweza likatukia maishani. Laiti kila mmoja wetu angalikuwa na moyo wa kumfaa mwenzake kama alivyofanya Nduta. Laiti tungalihubiri ujumbe wa ndugu ni kufaana, wala si kufanana. Makala ya Dunia ya Pili yanafungasha virago sasa. Hii ni runinga yako ya TV47. Nami ni msimulizi wako Wambugu Yusuf, nikikuaga kwa msemo: tenda wema nenda zako, ulimwengu hauna shukurani.